Yaani mwakani tuna mpango wa kuzivalisha timu zote jezi ya GSM Coconut kwa sababu linawezekana hilo, tushaona njia ipo. 20 tu ndio kwenye watu wa mpira. Kwa hiyo ukiongelea mpira wa Tanzania, ongelea katika njia ya unafiki, maana mpira wenyewe ni unafiki. Tulikwenda kumaliza sisi sasa kesi yetu hakuna mbele zaidi kwenye nchi hii.
Ndio mwisho.
Ndio mwisho. Wacha Simba na Yanga waburuze mpira nchi kwa sababu hauna wasimamizi. Hata ningeonyesha mimi jamani, Simba tajiri hawana dhamini timu 8. Kesho ungesikia kuna mkutano wa viongozi wa matawi. Hiyo ndio Yanga Afrika she. Kila Chagamba, mambo ya kununua marefa na mambo ya miamala ya calling calling yataishaje kwa mtazamo huu unaoona wewe hapa? Kuna kuisha calling calling hapa kwa wao wana Simba kuna sehemu wanasinzia. Hapa wanazungumza kwenda kusajili watu. Waleta hata Messi.
Kama itakuwa michezo hii hapa mtaenda hivi, kila mmoja atashinda.
Na bingwa akishajulikana.
Kashajulikana.
Na hii imeisha wapi? Si matukio yetu sio kumpelekea spika wa bunge.
Kule.
Si matukio yetu tunataka tuende kwenye muhimili mkubwa wa nchi. Shinda na mimi malengo ya Young Africans sio kujenga mpira, nilikwambia tuka tumesimama hapa. Sisi hatuna malengo ya kujenga mpira kwa sababu TFF na bodi ya ligi Yanga tuko juu yao. Sisi ni wakubwa kuliko chama chochote kinachohusiana na mpira kwenye nchi hii.
Zungumza nao.
Poleni watani. Tumewazidi sisi ujanja ujanja. Na hii nchi sisi wakubwa kuliko nyinyi. Hilo ndio nataka nikatae. Tunawazilisha sisi wakubwa kuliko.
Mimi katika kauli ambayo naikumbuka mapema kabisa wakati nafanya interview na Bwana Makawila mzee wa hapa, wakati tuko pale Mwarobaini Majungu pale.
Kabla hujamaliza, Yanga wanataka sauti ya mamlaka, ndio hiyo kauli.
Nini? Alizungumza akasema ya kwamba kinachotafutwa hapa ni sauti ya mamlaka kutoka nje ya mpira wa miguu, sivyo? Yanga hawachezi mechi, na kama itatokea nikatiwe hapa kichwa hapa, nitakukumbusha hiyo kauli, nitakuwekea hapo alafu utaiona. Herufi kubwa.
Mimi Chagamba nakwambia Yanga furugu zote tunazoziona hizi, kuna sauti wanaitaka isikie, na hiyo sauti sasa hivi iko bize.
Kuna sauti unataka waisikie.
Waisikie, na hiyo sauti sasa hivi iko bize sana.
Sauti gani hiyo?
Na mimi nasema hivi, kama unanisikia, kaa kimya mama yetu, achie wamalize wenyewe jambo hili.
Kumbe unamaanisha ya kwamba wanataka.
Kaa kimya mama, kaa kimya
Kwa nini sasa? Kama wanahitaji hiyo sauti,
mama, nisinarudia tena, mama kaa kimya.
kwa nini?
Wanapenda sana gongwazi kauli za mamlaka za nini? Kauli ya mamlaka ya mpira wa nchi hii ipo kwa Wallace Karia. Unabambanya bambanya kutafuta kauli za mamlaka sehemu zingine za nini?
Yaani ukimaanisha
Na kama sio timu ya mpira bwana. Timu ya mpira sauti yake ya mamlaka kwenye nchi hii ipo kwenye mikono ya Wallace Karia. Ndio amekabidhiwa mamlaka hayo. Unataka kauli nyingine ya nini tena? Unataka kauli azungumze mtu yuko na mambo yake, mambo yetu tuna mambo mengi sasa Chagamba, sio kunichokoza nikaingia sehemu ambayo sio bwana. Tuna kazi nyingi Chagamba.
Lakini
Mheshimiwa ana kazi kubwa sasa hivi, anafanya mambo mengi sana nchi.
wao hawajazungumza kwamba wanataka kauli ya mama, wanachokihitaji.
Kama hataki kauli hiyo Chagamba, ikithibitika kama mambo haya yakaisha bila kauli hiyo na wao wakaridhika, nikate kichwa changu hiki na rais serikali isiingilie.
Unamaanishaje yani?
Nasema hivi, kama Young Africans hawataki kauli nyingine nje ya mamlaka ya mpira, kichwa changu kikatwe hiki.
Okay.
Chagamba naifahamu Yanga toka mwaka 95 bwana, nilikuwa na kiti mama natuma dukani naenda kuchukua bablishi mwenyewe. Sasa naambia nini bwana mambo Yanga Afrika?
Kwamba wanachokihitaji kauli.
Chagamba mimi nimetoka kwenye tawi namba 1 la Yanga Afrika Tanzania, sio Dar es Salaam. Wewe nimekuonyesha siku wewe nimekuweka watu mimi kikombe na kunywa chai cha kijani, wanakaza kiti cha kijani.
Bwana Makawila bwana, kimetimia bwana.
Zimetimia na mimi sio mtabiri Chagamba.
Ndio.
Mimi sio mtabiri. Yaani mimi naposema wewe Chagamba ni mwembamba maana yake sina kuwa nakujua.
Ndio.
Mimi nilikuwa naeleza jambo ambalo nalijua.
Ndio.
Mimi naifahamu Yanga Afrika. Siwezi kusema naijua kuliko watu wote, lakini ninaifahamu kiasi ambacho najua 80% na tabia za hii timu. Na ndio maana nikizungumza huwa nazungumza kitu ambacho nakijua. Kwanza jambo limekwisha, ingawa mimi ninaamini halijaisha kwenye taratibu ambazo zilitakiwa zifanyike.
Kivipi?
Limeisha kwa kutumia hekima. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametumia hekima baada ya kuona watu wa mpira hasa viongozi wa bodi ya ligi na TFF wameshindwa kufanya kazi yao ili wafanye wachaguliwe na kukaa pale. Sasa hivi ninasubutu kusema hata mimi na mawazo yangu nilionao na elimu yangu ndogo, nao uwezo wa kuiongoza TFF kuliko wale waliokaa pale.
Yaani wewe
Yaani kuiongoza TFF kwa kuhitaji shule kunahitaji misimamo tu. Kwa hiyo wale wameshindwa misimamo, na viongozi wengi nimegundua wanaoongoza taasisi hii ya bodi ya ligi na TFF wanashindwa kuwa na misimamo, na ndio maana wanashindwa kutekeleza yale yanayohitajika kwenye mpira.
ukisema msimamo sasa hapo unamaanisha nini?
Elimu bila misimamo ni bure tu. Yaani misimamo ni kusimamia kile ambacho kinatengeneza jambo lile ambalo wewe umepewa ukalisimamie. Mpira una kila kitu kabla ya kuchezwa kimeshatengenezwa huku nje.
Kuna sheria, kuna taratibu zake. Tunasema sheria na kanuni zake. Hakuna jambo jingine lolote linapaswa kuingia kwenye mpira kama kweli unazungumza mpira wa miguu. Zaidi ya hivyo vitu vile ambavyo vimetengenezwa ni sheria na kanuni. Ukitia jambo lingine lolote, maana yake ni wewe uliochaguliwa na kwenda kwenye mamlaka kushindwa kusimamia vitu viwili hivi. TFF na bodi ya ligi, Yanga tuko juu yao. Sisi ni wakubwa kuliko chama chochote kinachohusiana na mpira kwenye nchi hii. Hiyo tumedhihirisha kwa vitendo kabisa.
Wacha we.
Kwa sababu Chagamba, mimi nilitegemea tusiende uwanjani ili nione ni kweli Yanga ni wakubwa kuliko TFF. Kabla ya siku haijatimia tayari imejijibu. Yanga tuko juu, TFF wako chini yetu. Na ndio maana sisi sasa hivi tunao uwezo wa kupeleka hata mkataba wa GSM Coconut na TFF hawezi kukataa, labda akakataa hivi vilabu pige kelele. Yaani mwakani tuna mpango wa kuzivalisha timu zote jezi ya GSM Coconut kwa sababu linawezekana hilo, tushaona njia ipo.
Inawezekana hiyo.
Njia ipo. Unajua mimi nilikuwa najiuliza tumewezaje kudhamini vilabu vinane wakati huyu mtu anadhamini vilabu vinane ni mfadhili wa timu. Jibu limepatikana jana kwamba sisi ile TFF ipo kwenye kiganja chetu hapa, wala sio matusi, ndio ukweli huo. TFF sisi tumeweka hapa. Tunao uwezo wa kufanya tunavyotaka. Uhalisia umeonekana, Yanga ni kubwa kuliko TFF Chagamba. Kama kuna mtu anabisha hilo, aje tuitane kwenye meza ya hoja tukibishane hoja. Ndio maana hata wachambuzi mimi naona najipa shida tu. Nyinyi wachambuzi mnachambua mpira wa Tanzania kana kwamba mfahamu. Yaani kuna wakati ule jemedari anaongea mpira wa Tanzania kana kwamba ufahamu. Yaani unaweza kusema huyu amepewa hela, kuna kitu kimemjia kichwani, haujui mpira au anajitoa ufahamu makusudi.
Kwa nini? Kwa nini?
Jemedari anajua mpira wa Tanzania bwana. Mpira wa Tanzania 20% tu ndio upo kwenye watu wa mpira. Kwa hiyo ukiongelea mpira wa Tanzania, ongelea katika njia ya unafiki, maana mpira wenyewe ni unafiki. Sio mpira halisia.
Yani unatakiwa mpira wa Tanzania uzungumzie kiunafiki unafiki.
Kwa sababu mpira wenyewe ni unafiki, sio uhalisia. Mpira uhalisia, yes. Mpira utafeli kwa sababu maneno yako mwisho yataonekana mbele hayana maana.
Ukienda kiuhalisia.
Leo mtoto Hansi kajizuia mapointi yote.
Lakini tumesema kwamba mpira wa nchi uko kwenye upande wa unafiki.
Sasa jana watu wameshindwa kuposti mechi tarehe 25, wameposti bendera nyekundu na bendera ya taifa. Wala kikashata bado hii tumeshinda sisi.
Ngoja kikasata ndo nini?
Simba na kashata Chagamba, ng'ombe anayo bwawani, hanywi maji machafu.
Ng'ombe?
Anayo bwawani, hanywi maji machafu.
Kwa nini?
Si anawahi mapema kabla ile kundi haijaja kuvamia na kutibua tibua. Si tumewahi. Si tumewahi.
Ametangulia.
Yaani ya Simba kuja kusema wachezi wao tarehe kibadilishwa. Ishaisha.
Ime
Wasilete timu. Tunachinja huko na timu yetu tunaifuta kabisa. Chamwino ile. Chamwino ndio imezungumza. Jengo lile la kilomita 25, kilomita za mraba 25 limezungumza jana. Nchi imezungumza. Sasa tena ataongea nani? Ataongea Murtaza tena. Nchi ishazungumza. Usicheke Chagamba. Jambo zito.
Baba hamna wa kupinga pale.
Na sisi tulikuwa tunataka kule. Hii tukio la ngapi linaishia kule zima tukio. Ya yule mtoto Anzaza ilishia wapi?
Kule.
Na hii imeishia wapi? Si matukio yetu sio kumpelekea spika wa bunge.
Kule.
Si matukio yetu tunataka tuende kwenye muhimili mkubwa wa nchi ndio tukamalize kule.
Ikatikatikisikeje.
Zinako tuwasaini sheria zote za nchi ndio tunataka tukamalize kule. Hii tunafanya kwa ajili ya kuonyesha ukubwa wetu. Soka hili linaendeshwa kwa nguvu na sisi tunaenda huko huko. Hii vita tumeishinda kwepesi sana, na mimi nimshukuru Rais Samia, umetuunga mkono. Ni mwananchi mwenzetu. Ametuunga mkono. Yes, kwa sababu mpaka anasema mechi hii cheza tarehe 25, sisi tulikuwa tunataka tarehe ibadilishwe, tulisema tuchezi.
Ndio.
Tulisema mpaka kuna watu wajiuzuru, watu hawajajiuzuru.
Anatoka mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine.
Na bado kuna sehemu tunailenga. Mwakani na za mgogoro mwingine kuna mtu tunamlenga, ameshakaa sana, atupishe na yeye.
Inabidi aondoke.
Atupishe kwa sababu tumegundua na yeye wala asimamii sheria za mpira. Yupo pale kama geresha kawekwa tu, kwa hiyo tunataka tumuondoe, ameshakula sana. Ameshapata kitambi, apishe ingine nayo enda kale. Hawezi kusimamia sheria za mpira sasa Chagamba, huwezi kumtetea mtu ambaye hawezi kusimamia sheria za mpira. Wacha Simba na Yanga waburuze mpira nchi kwa sababu hauna wasimamizi wa mpira.
Lakini anasema kwamba nyinyi mna furaha kuliko Simba, ni kweli?
Hiyo la lina shaka. Na maana Simba wote wanalifahamu. Tumeshinda sisi. Sisi tumeshinda. Na mimi malengo ya Young Africans sio kujenga mpira, nilikwambia tuka tumesimama hapa. Sisi hatuna malengo ya kujenga mpira kwa sababu tukikujenga mpira hata sisi wenyewe tunaweza tukakosa faida. Tutaamsha watu waliokuwa usingizini. Wacha tuwaburuze hivi hivi tu.
Malengo ya Young Africa ni kwa soko.
Sio kujenga mpira, na Simba na Yanga hawajakuwa na malengo hayo, ni unafiki. Mimi sipendi utongo.
Ila malengo yenu yalikuwa yapi?
Malengo yetu sisi tufaidike sisi, tufurahi sisi, tushinde sisi. Tumeshinda sisi. Sasa kuna tunataka jambo gani? Hapa leo ukisema leo sasa tunakipiga. Hata ungesema mechi leo tungecheza.
Wacha we.
Hata ingekuwa jana usiku ule ule, sisi tunge yaani mama angesema bana mechi saa hizi, sisi tungeenda pale, singeshindwa kuja wao.
Aseme bwana game usiku leo.
Sisi tungeamsha kina Max usiku. Tufungwe, tushinde, tusuluhu, lakini tungepiga. Kwa sababu malengo shatimia, tushashinda.
Kikubwa mshashinda. Bana wewe.
Katikati ya nchi ndio imeenda tarehe yetu ya dabi sisi Yanga tulishasema bodi ya ligi hawatapanga tarehe nyingine tukacheza.
Hiyo ndio Yanga bwana.
Tarehe ile imepangwa na bodi ya ligi ya jana.
Ndio.
Shagamba. Bodi ya ligi imeposti bana, tarehe imepangwa wapi bana bodi ya ligi? Tarehe tumepanga sisi, ile tulikuwa kwenye majengo ya Ikulu Dodoma, tumepanga sisi Yanga.
Kwa tarehe imepangiwa Ikulu hiyo.
Alafu tumeanza kuingia kwenye kikao sisi, tukamwambia mama tarehe 25 tunacheza. Alafu akaitwa wale wengine, wale wakapata taarifa. Yanga shazungumza.
Makawila walikuwepo kwamba wale wengine waliitwa tu.
Si
Mimi nimeona picha wamepigwa wote pale.
haya, mimi nataka nikuulize swali. Wewe katika ile Yanga jana nenda pale wote viongozi wote wale.
Ndio.
Yanga ile picha kulia kuna nani pale kaka? Wa kwao kaja, ana kikashata. Vipi?
Anakikashata.
Kwa hiyo ana kikashata. Mwamba kasimama pale Mwarabu kulia. Anasema tarehe 25.
Bwana wewe.
Mama akasema inshallah. Mama mara nyingi anaelekeza mambo. Yaani unajua mama unavyoongea naye, Rais Samia kuzungumza naye, unaweza ukafikiria kama sio rais. Yaani lugha yake tamu anayozungumza. Yaani unaweza ukaona anaongea sauti ya juu, yeye anaongea chini. Kwa sababu yeye anaamini ukubwa wake sio sauti.
Mamlaka.
Ukubwa wake, Chagamba mwalimu wako ningemjua ningempa tuzo. Ukubwa wa urais ni mamlaka. Kwa hiyo mama anazungumza, "Hey, mnasemaje wanangu?" Bana mama tunataka mechi tarehe 25. Kaeni pale. "Hey, nyinyi mnasemaje?" Ah, sisi si sikilizeni nyinyi. Tarehe 25 chezeni. Akatoka hivi. Sasa hii si kificho. Kificho hiyo. Atoke mmoja mbele tuweke bato hapa sasa hizi. Tuzungumze hapa. Aseme yeye jana amelizikana nini cha jana. Wamenyongwa na hiyo ndio ilikuwa lengo letu sisi. Sisi kwenye nchi mpinzani wetu mkubwa nani? Sio Namungo.
Simba.
Si furaha yetu tunaposhinda jambo lote tunahusisha sisi na Simba, ndio furaha yetu. Wana Yanga wote leo wamefurahi. Na wana Simba kwanza niwape pole ndugu zangu. Maana yake wameshindana na Young Africans kwenye mazingira mabaya sana. Timing yao mbaya. Na ndio maana alafu pia ni msii mzee Ismail Aden Rage.
Timing mbaya.
Wana Simba anamheshimu bwana. Asije akachokoza matusi kwa genzia. Kuambia Simba barua yao kama barua ya uchumba, kama barua ya mpenzi.
Ipi hiyo? Ile ya kwamba alisema kwamba mechi kama haitocheza tarehe 15 wacheze tena.
Mzee anaona mbali yule. Kajitoa kwenye mfumo kama barua yenu kama barua ya mapenzi. Barua taasisi ya Simba kama mapenzi. Kapiga kwenye mbumbumbu, yeye anapiga kwenye mapenzi. Mzee na Simba, wamemfanya nini wana Simba mzee?
Lakini dabi ya tarehe 25 ukiichungulia unaiona.
Bwana.
Inaamua bingwa kama itakuwa michezo hii hapa mtaenda hivi, kila mmoja atashinda.
Na bingwa akishajulikana.
Yashajulikana eh?
Simba hawezi kunifunga tarehe 25. Hawa wanataka kutunza na risiti.
Ili si tuitunze hii, ili si iwepo hii.
Simba hawezi kunifunga tarehe 25. Mimi na option hizi nichukue kombe.
Mbili.
Nisifungwe na nishinde basi. Yeye option zake ngapi?
Moja tu ili achukue kombe ashinde.
Anakuwa mpaka hapo wewe unaona asilimia kubwa anaonaje?
Wewe hapo mwenye machaguo mawili.
Maana mimi naongoza ligi ujue. Mpaka sasa hivi mimi ndio timu yenye matokeo.
Ndio. Na una option mbili kwenye mechi.
Mimi ndio timu yenye matokeo bora kuliko timu yote kwenye ligi kuu mpaka hapa tunapozungumza. Mimi nakwenda kwenye hiyo mechi na option hizi, mwenzangu ana option hii.
Mbili. Moja.
Kati ya hizo option zangu mimi na yake unaona ipi ngumu?
Ngumu ya kwake.
Chukua michezo mitano ya Simba alafu itafute option kwa Simba. Alafu ziangalie option mbili za Yanga. Yaani chukua mechi tano za mwisho za Simba na Yanga. Zilete hapa. Alafu iangalie nafasi ya Yanga.
Makawila, sogea kwa hapa waeleze watu vizuri. Tuchukue michezo mitano ya mwisho.
Chukua michezo mitano ya mwisho ya Yanga na Simba. Alafu ichukue position ya Simba ya kutafuta ushindi ili achukue ubingwa. Alafu itafute position ya Yanga ya kutokufungwa tu kuchukua ubingwa. Alafu angalia hapo nani ana asilimia za kuchukua ubingwa.
Mbona kama iko wazi?
Yaani Simba amepewa option ambayo hajaipata kwenye michezo minne mfululizo. Yanga ana option ambayo ameipata kwenye michezo minne mfululizo.
Ambao ni kwake ni rahisi.
Sisi ndo tunaamua mchezo wetu ufanyeje. Tunaweza tukaamua tukacheza kama Al Ahly. Tukacheza dakika 80, dakika 10 tukalala. Sisi ndo tunaamua. Na tukianza kuscore sisi, umelala yo. Chwa tumeka sisi hiyo mechi.
Imeisha hiyo.
Na sivai shati mpaka dakika 90 zinaisha.
Tumbo wazi.
Sasa nasubiri parade.
Sasa Makawila, zungumza na mashabiki wa Simba ambao unajua kwamba jana walikuwa kwenye hali gani, zungumza nao.
Sasa poleni watani. Tumewazidi sisi ujanja ujanja. Na hii nchi sisi wakubwa kuliko nyinyi. Hilo ndio nataka nikatae. Tunazidisha sisi wakubwa kuliko nyinyi wana Simba. Hii tunaliongea wazi wala tupepesi macho. Young Africans kwenye nchi hii ndio tumeukamatia mpira kwenye kila kitu, sheria kila. Chagamba sasa mambo ya kununua marefa Na mambo ya miamala ya calling calling yataishaje kwa mtazamo huu unaoona wewe hapa? Kuna kuisha calling calling hapa kweli?
Kwani hawezi kuisha?
Sasa kiongozi wa bodi ya ligi anashindwa kufanya maamuzi, kiongozi wa TFF anashindwa kufanya maamuzi, Yanga anashindwa kutafuta pointi za nje. Tushindwe kutafuta pointi za nje. Lazima tukanyage na sisi ndo tunapita humo humo.
Hapo ukifanya hivi muondoka.
Tunaondoka kweupe Chagamba, yani kweupe kama ungangano.
Wacha wewe.
Tushasafishwa njia. Na mwakani tuna mpango, ni kama nilikwambia, tudhamini timu zote tajiri dhamini. Na jana silimuona yuko pale tajiri.
Hawatavaa. Hawezi kuvaa.
Kwa nini asivae? Kwa nini asivae? Sina shati mbili tunataja tunamaliza cha mwino tena. Sasa hivi nataka sheria.
Kwa chochote mtakachokifanya sasa hivi nyewe mnajua pa kukimbilia.
Sasa hivi tunafanya chochote kwa sababu tunajua pa kukimbilia na nafasi yetu tunayo na uwezo tunao na nia yetu tunayo na tunafanya kweli inaonekana. Kwani sisi tunaongea vitu vya kugugu? Sisi tumefanya wazi imeonekana. Hii tunaona kwenye sheria ya mpira Yanga alikuwa tushinde hata theluthi kwenye sheria ya mpira kesi unashindaje? Hakuna kesi yoyote ambayo ya mpira isha kushinda mtu anayegomea mamlaka kashinda, hakuna. Mamlaka ukiogomea mwisho wako unaumia tu, lakini sisi tunajua kama mamlaka iko chini, sisi tuko juu, ndio maana tunaigomea na tunafanikiwa.
Kwa hiyo nyewe mlichofanya mmezunguka nyuma ya mlango huku mnajua.
Tumejua TFF na bodi ya ligi ni dhaifu na sisi tukapita njia hiyo hiyo. Hata Simba wao waendelee kujisahau tu. Wao wanajifanya wazungu, uzungu mwingi. Wanataka kufuata sheria. Waende kufuata sheria, tutachukua misimu 10 ili.
Back to back.
Back to back misimu 10 tutabeba. Wao wanataka kufuata sheria, fuata sheria. Waendelee kufuata sheria. Sisi tunaongea, tunaendelea kudhamini timu tu.
Jana mmetamba.
Wao na alafu wao wana Simba kuna sehemu wanasinzia. Hapa wanazungumzia kwenda kusajili watu. Waleta hata Messi.
Walete hata
Hata Messi mechi 16 pointi ngapi?
mechi 16. 3 kwa 10. Si ligi imeisha hiyo.
Pointi ngapi? Alafu hao tunatuma kakazi wale.
Kwa hiyo unamaanisha nini?
Udhamini ukiendelea Simba bingwa wasahau. Na hao waanzishe timu mbili hapa mapema. Mimi watani zangu nataka nao wapate furaha wakati mwingine tunaonea sana.
Waanzishe timu mbili na wao. Hasa lipi?
Sema sasa ataweza. Timu mbili ataliweza. Nguvu hizo anazo. Gumu hizo. Yanga kwa sisi hilo. Ai, ingeanzia hata mimi hapa kwenye maiki basi lingetembea kama moto vile.
Unalianzisha tu.
Moto ndio kashana kibriti kaunguza dunia yote. Kibriti cha njiti moja.
Dunia yote ikaungua.
Ikaungua dunia yote. Ndio sifa sisi Yanga. Hata ningeanzisha mimi jamani, Simba tajiri hawana dhamini timu 8. Kesho ungesikia kuna mkutano wa viongozi wa matawi. Hiyo ndio Yanga Afrika shehe. Unapozungumzia umoja wa Yanga Afrika katika jambo lolote, liwe zuri liwe baya, achana na kitu kinacho Yanga Afrika.
Hiyo ndio daima mbele.
Nyuma mwiko. Na umeona shughuli ilivyokwenda hii, ni mbele mbele after mbele mbele mbele.
Inaenda tu hiyo.
Tulikwenda kumaliza sisi sasa. Kesi yetu hakuna mbele zaidi kwenye nchi hii.
Ndio mwisho.
Ndio mwisho. Bana kule mbele tena hakuna. Kama mwisho wa dunia zote utaenda wapi?
Kama una mbele yako nenda.
Haya haya, wewe una kikashata bana Murtaza na kikashata. Bana Miraji mara moja na kikashata. Mzee wangu mzee Masatu na kikashata. Mnaenda wapi? Maka msio mlaumu viongozi tu. Mnaenda wapi sasa?
Yaani unapomlaumu kiongozi wako imeishia wapi?
Uangalie na nafasi. Kesi imeisha kwenye sehemu ambazo zinatiwa saini sheria za nchi. Zinatungwa bungeni na kwenda kutiwa saini pale ndio zinafanya kazi. Haya, wewe unasemaje?
Kwa wasiwalaumu viongozi.
Wasiwalaumu wamezidiwa nguvu kwa sababu viongozi wa TFF ni wadogo kwa Yanga, wasiwalaumu viongozi wao, wasiwalaumu TFF. Yanga ni taasisi kubwa kwenye nchi hii, na nilikwambia inapokuja figisu yoyote ya ndani ya nchi hii, ya mpira wa nchi hii, figisu yote unaojua wewe ile, wanaohitaji Yanga wafanikiwe wao, hakuna mtoto akunyosha kidole hata kwenye gunia kusema atashinda yeye kwa Yanga Africans.
Hata kwenye nini?
Iwe kwa uchawi, iwe kiserikali, iwe vyovyote unavyojua wewe, iwe fitina, Yanga Afrika ndio jubana la ajabu kwenye mpira Afrika. Kwa ndani ya nchi hapa. Ukitoka nje, Yanga ndo tunashindwa kwa sababu kule sheria zinanyoshwa.
Ukitoka nje?
Na mimi Chagamba naamini sasa hivi hata zile tunavoruka ukuta zile faini zinatajwa lakini hatulipi zile. Na hatufanyi chochote.
Wewe sio kweli.
Hai nakwambia hatulipi zile. Hatulipi zile, tusingeendelea kufanya. Tunafanya zile kwa sababu hatulipi na TFF hawana cha kutufanya. Kama hawana cha kutufanya angeamua hapa. Mimi mtu akitahoja yote kwamba TFF anacho kufanya Yanga, wangeanzia hapa. Ambako Yanga sisi tumembishia nani kwenye kesi? Tumembishia Simba sisi.
Mmembishia TFF na bodi ya ligi.
Tumembishia aliahirisha mechi. Tumefanikiwa tujafanikiwa.
Mmefanikiwa.
Sasa unashindaje kwa mtu aliyokuzidi?
Haya bwana, ngoja tusubiri tuone kama nao watasema wacheze.
Aku we bana, we bana, we bana. We bana chonde chonde bana. Usije kaibua mjadala huo bana. Hey, wasije akajisahau maka hawa wenzetu hawa wana kaida kujifanya kama anajisahau. Wabishie sehemu zozote. Sio wenyewe tubishie pale. Tulikula baba tukamaliza jambo. Tumeacha milioni 1 tukachukua milioni 200. Wewe bwana famasi ni. Sisi tumetafuna chenga pale, mama akasema mmeomba pale na mimi nasemaje mwacheni ukijana. Naomba akasema lugha zake. Naomba mwache ukijana. Kuna mtu nikambonyeza nikamwambia amri.
Imeisha hiyo.
Tushauza huko kwa mchele wa Ikulu na maji ya madafu wale. Chali, wewe utashindana.
Mimi bwana, mimi kwa kukimbia bwana.
Wewe mimi na Kimbie ndugu yangu na
Sema Miraji amekupa hongera bwana.
kwenye nini?
Alikuwa anasema anatamani ajue ili sakata litaishia wapi ili muheshimiane. Ila anasema heshima haijapatikana ila hongera.
Heshima haijapatikana tena? Anataka nini? Kaka,
Alitaka sheria na kanuni zitumike.
haiwezekani Miraji utapata tabu na wewe. Shida Miraji naye ndo kama mimi tunaponzwa. Tunaponzwa sisi tunaongelea sana mpira.
Baadaye mnaona kama wanafikiri
Wakati uhalisia wenyewe unafiki. Sasa hivi tutaungana na sisi na mita Miraji, Dosa, tuungane. Na sisi tuanzishe kikundi chetu sasa, tunaangalia upepo na kwenda. Ila sasa sisi wagumu. Sisi tumeomba na nafsi gani? Kwa mfano mimi sasa kuna ambao ninunue niseme eti Yanga na Simba ni timu za mpira. Nitachukua muda mrefu sana kukuelewa. Hata ule kuamini kama timu za mpira nitachukua muda mrefu kuelewa.
kuamini kwamba ni timu za mpira.
Sio lazima nikwambie kwenye mic, lakini mimi nitachukua muda mrefu kukuelewa. Na ninaamini kwa Tanzania wengi ambao wanaweza kuchukua muda mrefu sana kuelewa jambo hili kwamba Yanga na Simba ni timu za mpira. Yaani Yanga na Simba wenyewe kina Mangungu na kina Engineer Hersi na wala wanachama.
Asante.
Wewe Chagamba, acha wewe.
Asante timu za nini?
Simba na Yanga wenyewe wapo she. Wenyewe wapo wamekaa kimya, tujue na kuangalieni tu. Mkiona mkishindana sasa naona iteni wewe. Wewe na huyu tu, wewe tuanzisha hiyo, tuanzisha hii, hebu tulieni. Kimya. Ingekuwa timu za mpira basi na mimi nawasihi mashabiki wa Simba na Yanga tusende kugombana kwenye dabi hiyo. Tusichukiane. Hili limekwisha kwa sababu haya mambo ya kumalizika hivi hajaanza leo, ndio asili ya mpira wetu. Kwa hiyo mashabiki wasibebe hizi kama imani za dini. Hili ndio limekwisha huyu hili. Wewe ukubali, usikubali, upende, usipende.
Ukatae. Limeisha.
Hili ndio limefanya nini?
Limeisha.
Limekwisha. Atakayefungwa, atakayeshinda, atakayesuluhu, tusubiri tarehe 25 kwa sababu yapo maisha mengine ya mpira baada ya tarehe 25.
Yatakayoendelea.
Furaha zinapishana pishana. Kwa hiyo ndugu yangu Miraji, mpaka hapa hii tena hii naongoza 5-0.
Miraji kakonda ghafla.
Simba tushamfunga nje ya uwanja sasa baada ya kwenda kumaliza tarehe 25 tu. Wewe unatoa barua baada ya siku mbili bado naomba mechi tarehe 25 ichezwe. Barua ya kugomea mchezo Simba anasema tarehe kibadilishwa. Haijafika hata masaa 72 haijafika.
Taa imebadilika. Nafanyaje?
Mheshimiwa akatumia kila mtu akatumia usafiri. Wasije akata visingizio vya nauli.
Oh, nauli sina.
Wewe ndege lete lete wale, ndege lete lete wale. Haya shida nini hapa? Wewe Mangungu hebu eleza. Kaeleza. Wewe nani Alfataje hebu eleza. Yule Mzanzibari hajui soka la Tanzania na ndio maana alisema yeye atakuwa mtu wa mwisho kuamini kuwa dabi itarudiwa tena.
Anafatiaje? Kwa nini?
Anafatiaje? Mimi simlaumu, ni mgeni kwenye soka la Tanzania.
Kwamba amezoea soka la Zanzibar.
Sijui hiyo wapi lakini ni mgeni kwenye soka la Tanzania. Kwani kabla Yanga alikuwa anaongoza wapi mpira?
Ugeni wake huku. Kwa ugeni wake huko.
Ni mgeni hajui soka la Tanzania. Ndio maana alilopoka ile kauli. Kama ingekuwa mtu anajua soka la Tanzania kama ile Saidi asingelopoka. Ndio maana siko kimya kulopoka ile jambo. Yule alilopoka sababu hajui soka la Tanzania. Yeye anaamini soka la Tanzania anafananisha na Al Ahly, anafananisha na TP Mazembe. Wewe vipi? Hii soka la Tanzania she. Soka hili lina asili yake.
It is
This is Tanzania brother. Usilopoke. Makamu wa Rais ondoa tempa. Hilo ndo soka la Tanzania na linaendelea kuwafundisha wale ambao hawajui mpira wa Tanzania chimbuko lake ni nini. Ndio maana mimi nilikwambia kama kauli haijatoka nikate kichwa kwa sababu naijua Yanga kuliko watu wanavyofikiria. Siku nikikanyagia Yanga na vikosoaga Yanga. Asilimia 99.99 ukiacha moja ambao mwanadamu akamiliki na ikosoa Yanga wenye ukweli.
Haya bwana, mimi nimemalizana na ndugu yangu Mr. Colin Colin, yale ambayo ameyazungumza mimi sina cha kuongeza hapo. Shukrani sana kwa kutufuatilia.